Bwana, tunakwenda Benjamin William Mkapa kwenda kuzitafuta alama tatu dhidi ya MC Alger ambao hawa tuna kumbukumbu mechi ya mwisho wametufunga 2-0. Una lipi la kusema ukiwa kama mwananchi, ukiwa kama mzalendo, ukiwa kama Mtanzania?
Ya, kitu cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi ambayo yalikuwepo na zile hesabu zetu ambazo tulizopiga. Katika kundi la kundi la Yanga tulikuwa nafasi ya mwisho kabisa.
Ndio.
Lakini tukapiga hesabu zetu kwamba mechi ya kwanza tunapata pointi 1 Mazembe, pointi 3 nyumbani, pointi 3 ugenini, sasa tuna 3 za mwisho za nyumbani. Yaani hakuna cha kuuliza kwa sababu hesabu hadi sasa hivi zimeshatulipa. Haiwezekani tukapanga mipango yetu yote tuje kushinda pointi 3 za nyumbani, alafu ni muhimu. Kwa kifupi kwamba kazi imeisha. Iwe jua iwe mvua, Mwarabu lazima aache pointi 3 leo hapa nyumbani.
Pale Benjamin Mkapa.
Yaani hakuna cha kuhoji, ni lazima pointi 3 zibaki kwa namna yoyote, kwa sababu zile sababu tulizopiga tumeshafanikiwa. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu sana kuja kuziacha 3 nyumbani.
Ndio.
Na Mwarabu anajua, na ndio maana ana danki danki, mara amekuja wawili, mara amekuja watatu. Hizo zote mbinu, na kizuri zaidi kila anachokifanya ndio wanatuamsha zaidi kujua kwamba wapi anapita, mianya gani tufunge, nini tufanye. Kwa kifupi mechi imeisha.
Kwa hiyo unamwambiaje mwananchi ambaye hajakata tiketi mpaka sasa na mwingine amekata tiketi lakini kaingia ubaridi kuja uwanjani?
Yaani kwa kifupi tunaondoa hofu, watu wajiamini, waje vibe kubwa, kwa sababu mwana Yanga ambaye mwanachama ni mshabiki, ni mtu wa 12 katika game. Kwa hiyo tunaamini ujaji wetu sisi kwa wingi uwanjani ndio tutawagea support na kuwagea nguvu wana wachezaji wetu wapate morali zaidi. Na habari za ndani kabisa nimezipata kwamba wachezaji wanaitamani mechi ya leo kuliko mechi zote katika msimu huu.
Bwana.
Yaani hizo ndio habari za ndani kwa wale wanachama ambao kwa nyumbani wasizijua kwamba wachezaji wanahitaji game kuliko mtu mwingine. Yaani wenyewe kwa kukaa saizi wanaona kama muda unachelewa kufika. Kwa hiyo tunahamasisha wanachama ambao kwa nyumbani. Yaani mechi katika mechi zote za kuhamasisha. Hii kwa mwanachama mshabiki wa Yanga kweli kutoka moyoni, hauhitaji hamasa aina yoyote. Ni jukumu lako wewe ukata tiketi tukutane Benjamin Mkapa.
Okay, sasa hebu nitajie wachezaji watano ambao wewe unajivunia siku ya leo kwamba kwa kikosi hiki wachezaji wangu watano hawa wanaenda kunibeba na mimi narudi nyumbani kwa ujasiri kabisa.
Yaani mtu wa kwanza kabisa anamkabidhi mechi Mzinze.
Bwana.
Yaani Mzinze ni mtu ambaye ndo ameibeba mechi kuliko watu wote. Si lazima afunge, lakini shughuli atakayofanya Mzinze hakuna mchezaji ambaye anaweza akaifanya.
Ndio.
Naamini uwezo wa Boka, naamini uwezo wa Dickson Job, Ibrahim Bacca, Diarra Gorini, tunakila kile ambacho wanachokifanya.
Ibrahim Bacca,
Dokta katikati pale amke vizuri tu leo afurahi, wampikie chakula cha kwao, then watu waone watavyoenjoy hapo uwanjani.
Khalid Aucho. Bwana.
Kwa tunaamini kwa 100% kwamba mechi tunaenda kushinda bila shida. Yaani bila ya shida, kwa sababu kama mwaka juzi tulihitaji mwaka jana tulihitaji point 3 na magoli 3, magoli 4 na tukapata kwa Mkapa. Leo tunahitaji ushindi tu aina yote. Kwa hiyo ni mechi ipo simple, yani ni simple kuliko mechi zote ambazo tunaweza kucheza.
Yaani mechi ya safari ni simple kuliko mechi ya msimu uliopita.
Yaani mechi iko simple. Mechi ambayo ilikuumiza kichwa na mechi ngumu ya Ibenge, tunaenda kucheza nayo kule Mauritania. Yaani mechi ilikuwa ngumu kwa sababu tupo ugenini, wametufunga nyumbani, kwenda kupata kubadilisha matokeo kule ilikuwa kazi ngumu sana. Tukafanikiwa. Kwa hiyo hii mechi inabaki yani tunateleza kama kitonga, unajua?
Kwa hiyo kwa msimamo wetu ni ule ule, gusa achia twende kwao.
Yaani hiyo ndio hiyo, yani hiyo sio gusa achia twende kwao. Gusa achia twende robo finali.
Bwana.
Ya, yani ndio msemo wetu wa leo. Gusa achia twende robo finali.
Bwana, huyu anaitwa Chande anakwambia kwamba leo hii slogan yetu inaongezeka kidogo, inaambiwa gusa achia twende robo finali.
Ya. Finali.
Wewe mwananchi ambaye uko nyumbani mpaka hivi sasa unasubiri nini ukata tiketi kwenda Benjamin William Mkapa? Lakini nimeambiwa kuna wengine mnakata tiketi mnaingia ubaridi, hamtaki kwenda uwanjani. Jitokeze uwanjani leo, ni gusa achia twende robo finali, au sio?
Finali. Ya.
Bwana, poa bwana.
Pamoja mzee.
Fresh.
Haina nao.
Bwana mwananchi, wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Koeta Elias, ni mwana Yanga kindakindaki wa tawi la Stop Over, pia ni mwanahamasa wa tawi hili.
Wewe ndio mwanahamasa wa tawi la Stopover.
Ya.
Kwa hiyo leo hii wewe umewafanya wana Stopover wote ambao ni mashabiki kindakindaki wa Yanga kwenda Benjamin Mkapa.
Ya, na nimewahimiza kweli kweli, kateni tiketi twende tukawaue Waarabu.
Sasa wewe unafikiri kwamba leo hii Benjamin Mkapa pale tunarudi na furaha kweli tukienda kuishabikia Dar es Salaam?
Leo na tuma hizi mbili. Kwanza kabisa nitoe pole kwa mchezaji wangu Boka. Yaani tuna deni naye yule mchezaji. Kwa hiyo inabidi yani wana Yanga wote tukate tiketi tukamtie moyo yule mtoto. Kwa sababu yani ametugusa na sisi pia tukamguse pia.
Bwana, huyu anakuambia kwamba yeye anakwenda pale Benjamin Mkapa, lakini jambo la kwanza lilomgusa kumuona Shedrack Isaka Boka amepata tatizo kubwa lakini bado yuko na wananchi, anakwenda kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo anakwenda kumpa support ile kindaki ndaki, lakini pia anakwambia pale hakuna ambacho kitakachotoka. Wachezaji watatu ambao unajivunia Dar es Salaam Young Africa, hebu nitajie.
Yeah. Aisee, hapana, nisiwe mnafiki. Nina kiungo wangu cha mboga. Yaani unajua kupika mboga bila kuweka karoti bado aucho.
Hali ya Mzize Clem.
Mzize. Njoo na ufunguo yangu pale Aziz Ki.
Aziz Ki.
Ya.
Bwana, basi wananchi kwa staili hii bwana wana kila sababu ya kuweza kujivunia kuona kwamba wanakwenda kupata matokeo yaliyokuwa mujarabu kabisa. Mwanzo mwisho upo nami Steven Mapunda. Leo nipo tawi la Kimara Stopover, hili tawi la Yanga lialia kabisa lipo Kimara Stopover, nakwambia rudi nyumbani sasa kumenoga. Wewe ambaye ulikuwa umekimbia, rudi nyumbani bwana. Kimara Stopover kumenoga, ofisi zao zipo karibu na ofisi ya serikali ya mtaa Kimara Stopover. Kuna tawi hapo na ofisi zao zipo hapo hapo. Hawa ndio wana Dar es Salaam Young Africa. Bwana poa, tutakuwa wote uwanjani bwana.
Ya.
Au sio?
Nakaribisha pia.
Au sio?
Amina, uje hapa kwenye tawi la Stopover kumenoga jamani.
Haya, poa poa poa.
Njooni.
Poa, tuko pamoja.